Wangu na kila resources, kila rasilimali ambayo niko nayo kuhakikisha tunakamilisha taratibu za kisheria za kuyaalika haya mashirika na kuandaa tarehe rasmi, na hatutaki kibali cha maandamano Tanzania, isipokuwa tutaijulisha pia serikali ya Tanzania kisheria kupitia barua rasmi, barua za wazi na barua za moja kwa moja kwa serikali kwamba tunafanya maandamano. Tanzania ni nchi yetu na sio nchi ya jeshi la polisi. Hatuwaombi kibali, ila tutawajulisha. Tupo tayari na mawasiliano rasmi ya mashirika matano ambayo naamini ipo haja ya kuwaalika waje kwenye maandamano. Tupo na mawasiliano yao rasmi tayari, lakini bado hatukuanza ama sijaanza kufanya mawasiliano nao, sijaanza kuwapa taarifa rasmi kwa sababu maandamano hayawezi kufanywa na mtu mmoja. Maandamano tunatakiwa tuyafanye sote. Ndugu zangu, nataka kusimama hapa ili nitoe nafasi kwa watu wa Clubhouse na watu waliokuwa hapa TikTok waulize masuala ya nini mwendelezo ama nini tunaweza kufanya ili hili jambo tulikamilishe haraka iwezekanavyo, angalau mapema Disemba tunaanza maandamano ya kudumu ambayo tutajulisha sio mashirika tu, hata balozi zote ambazo ziko Tanzania. Tutawapelekea barua rasmi ya kuwajulisha kwamba tuna maandamano ndani ya Tanzania, na maandamano ambayo tutayaandaa vizuri kwa sababu tutachapisha mabango rasmi na tutachapisha nyaraka rasmi za madai yetu, ya madai nini tunataka. Na dai letu la kwanza, hatutaki mazungumzo. Tunachotaka ili mazungumzo tuyafanye, tunataka Rais Samia aachie serikali. Kuacha serikali kwa maana aiache serikali, aachie serikali, ajiuzulu ili kusudi mahakama ya International Criminal Court iliyokuweko hapa nchini Holanzi ichukue hatua yake ya kumkamata kutokana na kosa alilofanya la mauaji ya kimbali la kufanya Holocaust. Tutachapisha mabango ya wazi ya kusambaza meseji zetu kwa dunia ijue nini tunachokiandamana, na kuionyesha dunia pia kwamba sisi tunaoandamana sio watu wahuni, ila tuna ujumbe wetu ambao tunauweka wazi. Na ujumbe huo tutawapelekea rasmi kila balozi iliyokuwepo Tanzania. Balozi yoyote iliyokuwepo Tanzania tutaipelekea taarifa ya maandamano rasmi tunayoiandaa, na katika maelezo yetu tutaiomba balozi hiyo, ikiwa ya Ufaransa, ikiwa ya Marekani, ikiwa ya Italia, kuijulisha raia zake kwamba kwa kipindi hichi wabakie nchi zao, wasije kufanya utalii kwa nchi yetu, kwa sababu tunataka kufanya reformation ndani ya nchi yetu. Hivyo basi hawatoweza kufurahia utalii wanaotaka kuja kufanya nchini kwetu, kwa sababu tutaandamana katika kila kona ya Tanzania, na hatutoandamana msituni, tutaandamana katika zile sehemu muhimu ambazo serikali ya Tanzania wanazihitaji kwa ajili ya kukuza uchumi wao. Naomba nitoe nafasi sasa ya kuweza kupitisha hii proposal, tuijadili na niwaeleze vipi inafanyika, vipi zinaandikwa hizo barua na muda gani wanatujibu. Naomba kuruhusu masuala. Asante.
Abil, naomba niweke kitu kimoja kwamba network kidogo ilisumbua Clubhouse. Inaonekana pia Clubhouse wao wako faster, wanataka yani, wanasema kwamba ile kuchukua kufanya ile ya kisheria kama ambayo tunataka tuifanye kwamba ita take time. Kwa hiyo wao wako wana react haraka, umenielewa? Wao wanataka reaction za haraka. Kwa hiyo sasa ndio maana ikatokea Ile network connection ikafeli kidogo, lakini wao lengo lao kubwa ni kwamba wanataka action sasa hivi, kwamba ni kesho tunaenda kufanya hivi na hivi, ndio lengo lao. Sisi tu discuss huku kama TikTok, tukishafikia option ya mwisho kwamba TikTok tumediscuss kitu, tumezungumzia kitu gani, option yetu ya mwisho ile final result ni hii hapa, alafu tutajiconnect na wao official kwamba sisi TikTok tuna option zetu hizi hapa, nyie mna option zenu zipi? Alafu tutabagain tuone kwamba zina match au ni yupi afate za mwingine. Asante. Lakini ndo kama hivyo, wao wanataka action, sio kwamba kufuata process. Wanataka kama kesho tuendeni barabarani. Ndicho kigundua kwao. Asante.
Sasa kama wapo wanatusikiliza, sisi tunataka protection. Huyu ameongea, ngoja.
Hawapo, ndio maana sijataka maneno yao tuyasikie.
Sasa wasiharakishe kwanza, bado watu wana nini? Ni kweli watu wana machungu. Kwa hiyo hapa wanaongelea maandamano ya kisomi, maandamano ya kitaalamu. Maana tukitoka wengi bila kubuguziwa, na tutawapa watu watapewa semina, hamna kuvunja duka la mtu, hamna watu wataandaliwa. Yani maandamano ya kisasa kama mmemsikiliza mzungumzaji, ya kitaalamu. Sasa wale kule kwa sababu kweli wanakuwa wasifanye miemko, wasifanye miemko. Twende kitaalam, twende kitaalam. Unapowaambia watu kutakuwa na protection za kimataifa, unaofanya hata mzee wa miaka 70 atoke kuandamana, kwa sababu serikali za Kiafrika hazithamini wananchi, zinathamini yule anayewaongoza. Nyie mnaoongozwa hamna thamani kwa hizi serikali za Kiafrika au za kibara la Asia. Hawathamini mwananchi, wanathamini aliyoko pale juu. Kwa hiyo lazima tuliangalie hilo. Maana tukisema twende hili la kwenda na silaha, bado saizi watu hawawezi kupata silaha. Kwanza hayo yatakuwa sio maandamano, hiyo ni vita. Kinachotakiwa tusikilizeni kwanza haya maandamano ya kitaalamu, hata wenyewe watayaelewa. Mimi nimeyaelewa sana maandamano ya anayoyaelezea Abil.
Hata kwa upande wangu Habili namuelewa perfect, na kwa staili hii ya Habili watatoka watu wengi, watatoka kudai haki kiuhalali, ushanielewa?
Kwa hiyo ndio
Lakini hii ya kusema ndio, okay, ndio tu, ndio maana nimesemaje TikTok tuende na option zetu.
nani rais, hebu nani unaingilia sana maongezi nani we rai ungekuwa unatoa pumzi kidogo, maana wewe hata mtu hajamaliza umeshavamia tu. Mimi tatizo mimi kidogo waga na hasira, nadhani wananijua mimi hapa ninavyoendeshaga live zangu, yaani zikishaanza huaga sizitaki.
Endelea, endelea.
Kwa hiyo labda tumwachie Abili aendelee, alafu baadaye tutajua sasa tunafanyaje.
Haya.
Okay, Abili karibu.
Asante sana ndugu Lahias, kama nimesoma jina lako sawa. Naomba kukwambia kitu kimoja, naomba kukufahamisha kitu kimoja. Binadamu unatakiwa usome kupitia makosa uliyoyafanya nyuma. Unatakiwa usome kupitia makosa uliyoyafanya nyuma. Ndugu zetu waliopoteza damu zao walipoteza damu zao kwa sababu tu kuna mambo pia waliaminishwa ambayo hayakutokezea. Na ni sitaki nilirejee hili kwa sababu linaweza likaleta maneno, lakini hii ni ukweli, ni ukweli ambao inafika wakati japo kwenye vifua vyetu tukubali na tufahamu kwamba ndugu zetu waliandamana kwa sababu kuna mambo waliaminishwa, na kwa sababu ambazo hatuzijui, ile hoja tulioaminishwa haikuwa na usahihi kamilifu. Sasa leo tukitaka tuambie ndugu zetu watoke.